Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asasi za kiraia zinazotetea haki za wafugaji nchini zimempongeza Dr. John Magufuli kwa uamuzi wake wa kutaka wafugaji nchini kutobughudhiwa wanapochunga mifugo ili mradi hawavunji sheria na kuwa changamoto zao za muda mrefu hatimaye zimepata majibu. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, wamesema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita maeneo ya hifadhi nchini yameongezeka kutoka asilimia 28 hadi 35, kiwango ambacho kinaingilia maeneo ya malisho ya wafugaji.
Nyingi za unyanyasaji wa wafugaji katika maeneo yao ambayo yamemegwa na hifadhi na kufukuzwa kwa wafugaji katika maeneo haya kwa muda mrefu, na kila wakati imejenga taswira mbaya kwa wafugaji kuhusu masuala ya uhifadhi unaofanywa na vyombo vinavyosimamia maeneo haya bila weledi. Ufukuzwaji wa wafugaji katika maeneo yao umekuwa ukifanywa kwa nia mbaya, na wakati mwingine wafugaji kuchomewa mali zao, kutaifishiwa mifugo yao na mali zao, kutozwa faini za ajabu ambazo ni kinyume na sheria, na kukamatwa hovyo na kufunguliwa kesi na kuteswa bila huruma. Ndugu wanahabari, ninyi ni mashahidi wa changamoto lukuki walizopata wafugaji katika maeneo yao ambayo yapo karibu au kupakana na maeneo ya hifadhi nchini. Uonevu huo ambao umekuwa ukifanywa dhidi ya wafugaji katika maeneo yanayopakana nayo na yanayopakana na hifadhi imepelekea wafugaji kuonekana kama wakimbizi katika nchi yao, na wakati mwingine kujenga taswira mbaya kuhusu wafugaji katika masuala ya uhifadhi na utunzwaji wa mazingira, na hata wakati mwingine kujenga taswira mbaya juu ya serikali yetu yenye nia nzuri ya kuwasaidia wafugaji.
Mbunge wa jimbo la Simanjiro mkoa wa Manyara, James Ole Millya, amesema Rais Magufuli amefanya kitendo cha kizalendo kwa wafugaji ambao watakumbuka uamuzi wake katika maisha yao na watafanya maandamano ya kumpongeza.
Kwa mara ya kwanza katika historia nafikiri ya taifa letu, mmeona press conference ambayo imejumuisha taasisi ambazo sio za kiserikali, NGOs, na wanasiasa. Hii ni ishara ya furaha ya kipekee miongoni mwa wafugaji nchini, wakitaka kuonyesha kwamba kwa kweli maisha yao yameguswa kwa namna ambayo haielezeki, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wito mwingine ni kwa wananchi wote sasa na mataifa mbalimbali duniani kuona kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli kwa tendo la kizalendo na la kishujaa alilolifanya jana pale Ikulu, kutambua sauti za wanyonge na hawajawahi kusikilizwa popote. Ni mimi wito kama mbunge ni watake wananchi kwa kweli pote walipo wafugaji na mashirika na mataifa mbalimbali ambayo yalikuwa yakipigania haki za wafugaji popote, sasa tumuone Mheshimiwa Rais kwa jicho lingine kwamba ni mtetezi halisi wa watu wetu wafugaji na wanyonge wa Tanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafugaji mkoa wa Manyara, George Bajuta, licha ya kupongeza uamuzi huo, amewataka wafugaji kutovamia maeneo ya hifadhi nchini na waendelee kubaki katika maeneo yao ya asili.
Kushirikiana kikamilifu katika zoezi zima la kubaini maeneo yao katika zoezi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoagiza na kutolea maelekezo kwa vyombo vya serikali kwa maana ya wizara zinazohusika. Sisi kama viongozi na mashirika yanayosimamia maslahi ya wafugaji nchini tunatoa wito kwa wafugaji wote nchini kutovamia maeneo ya hifadhi nchini, waendelee kubaki katika maeneo yao ya asili kama ambavyo wamekuwa wanaishi kwa muda mrefu hata kabla ya mipaka kuwekwa. Waendelee kusubiria hatua ambazo wizara mbalimbali zilizoagizwa wataendelea kuchukua, kwa kuwa serikali ni sikivu na rais wetu anawapenda sana wafugaji. Sisi kama mashirika na viongozi wa wafugaji nchini tunaendelea kutoa wito kwa wafugaji wote kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zingine wanazopata wafugaji na kutafuta majawabu ya changamoto hizo kwa pamoja. Asanteni sana.